Samson Mbangula ni miongoni mwa wachezaji wanaocheza ligi kuu ya NBC katika timu ya Prisons, akiwa na timu hiyo kwa msimu wa sita sasa. Tangu aanze kuichezea Prisons, Mbangula anasema hajawahi kuitwa kucheza timu ya taifa, ijapokuwa ni miongoni mwa washambuliaji wenye uthubutu wa kucheza katika nafasi hiyo.
Mimi nafikiri wale wasimamizi ambao wanakuwepo, kwa maana ya kwamba jopo la ufundi lote, ukianza na head coach, assistants, umeona, waangalie tu current situation performance ya mchezaji ambayo inaweza ikawapa wao kitu kizuri. Hata kama sio current situation, basi turudi kwenye background kwamba huyu mchezaji, unajua sisi wachezaji tuna ups and down. Ups and down kwa maana kwamba season hii unaweza ukawa better, season inayofuata ukapata injury kidogo kwenye pre-season na nini, usianze vizuri ukawakia mbele, umeona. Lakini kikubwa waangalie tu kwenye maslahi mapana ya taifa.
Kama hiyo haitoshi, Mbangula ambaye msimu wa 23-24 amefanikiwa kupiga mashuti yaliyolenga goli 14 na yaliyoenda nje ni mashuti 10 na magoli yaliyofunga msimu huu ni 8 na kutoa assist moja tu. Philip Nkini ni mhariri wa habari za michezo katika gazeti la Mwanaspoti. Anaona ni vizuri kwa makocha kutumia data za mchezaji katika kuchagua wachezaji wa timu ya taifa.
Sio vibaya kumuita mchezaji ambao alifanya vizuri msimu uliopita au nyuma ya hapo na kuja kumwangalia kwenye timu ya taifa, kwa sababu mara nyingi hata ukiangalia timu za taifa inakuwa ni mchujo. Unaweza ukaita wachezaji 30 alafu ukawachuja ukabaki na wachezaji 20 ambao ndio nao kwenye mashindano. Ni kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye uandaaji wa AFCON. Tunachotakiwa kitu cha kwanza kufanya ni kuhakikisha kwamba wachezaji wote wale ambao ni bora wawe kwenye timu ya taifa.
Mbangula alijizolea umaarufu baada ya kuifunga Simba katika misimu 2022, 23 na 23 na 24.
Michael Ismail analazimisha ndani kule, chezo fantastic goal! Bao kali kweli kweli, Samson Mbangula anawapigia gwaride hapa Simba Sports Club, wanacharaza virungu vile vya magereza. Mwamba amepata mzuka wa kiwango kikubwa kabisa. Wakati wa Erasto Nyoni, Kennedy Wilson Juma wanaona kama dunia imewaelemea hivi, ni sawasawa na bosi wao Sivenda Block. Cross matata, cross tamu, kinapigwa kichwa kimoja hivi, Aisha anakwenda kudaka, Mbangula anambia kudaka huko kwio. Mbangula ameutanguliza, anaweka ndani kule, Mbangula, Mbangula afana lak.
Rekodi ya miaka ya nyuma kwa mshambuliaji huyo 2019-20 alikuwa na magoli 8. Msimu wa mwaka 2021 aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3. Msimu wa mwaka 21-22 aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 6.